Naam, harusi ya Abu Huraira Suleiman Sauti imemalizika kwa namna hiyo
Harusi ilikuwaje? Mmekula pilau? Mchele mmekula?
kama tunavyoona. Jukumu letu ni kuwafanyia watoto wetu, kwa sababu tulioa sisi, ingawaje tutaendelea kuoa, lakini hawa ni bora tukiwafanyia, kwa sababu ndio ndoa zao za mwanzo, baba zao ni sisi, basi kuwafanyia na wafurahike. Na hawa wengine nao ambao kwamba wamekaa hapa wajumuike katika furaha hizo, kwa sababu harusi ni furaha kwa wakubwa, wa katikati, wadogo, furaha ya harusi na watoto watambue ndugu zao, baba zao, ya kwamba baba zetu ni hawa, wakituamrisha waitikie. Harusi na furaha ya harusi, hao ni watoto wetu hapa. Unajua, furaha ya harusi sio vile tunavyofikiria kwamba ni ngoma, kiduku, kukesha disco. Sasa unajua itakuwa ni furaha, mwisho itakuwa karaha, kwa sababu kama tunavyojua hivi sasa, wakati wewe ukitaka kuleta watu wengi ufanye disco, ufanye kiduku, lakini hao wengi watakaokuja basi sio wazuri wote.
Harusi imekuwa nzuri mpaka tunakula mpaka mananasi, tumewekewa mpaka fruits kama unavyoona hivi.
Itakuwa wewe tajma baina alghathi wassamin, unakusanya wazuri na wabaya, wengi ni wabaya. Sasa ukitaka salama wewe fanya harusi ya kimya kimya namna hii, na ndiyo dini imetuamrisha. Unajua dini sio kuzungumza tu, dini ni kutekeleza. Dini ni kutekeleza. Kwa hivyo harusi yetu imekuwa hivi kimya, haina vurugu, haina udhia. Harusi ni chakula, chakula kikawepo kingi, watoto wakala, kila mmoja akaridhika, mpaka waliobeba wamebeba. Nafikiri umewaona eh? Waliobeba wamebeba. Basi harusi malizika hivyo. Haitham yuko hapo, tumembeba naye acheza michezo yake hapa. Muhsin yuko hapo, Mujahid yuko hapo acheka huyo, Basam yuko hapo acheka, na wazee wetu. Sisi tumefundishwa na dini kwamba tuwaheshimu wazee wetu hao. Kina mama wako sehemu yao, hao unawaona wako sehemu yao, basi wafanyeje? Wako sehemu yao hiyo. Hishma, taadhima imejaa hapa. Ni hapa Ukunda, ndoa yetu ya kijana wetu Abu Huraira Suleiman imemalizika salama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri ya Rabbal Alamin, na zinapokuja hizo harusi ziwe za salama. Mwenyezi Mungu tuepushe na vurugu na tabu zote ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum